Ushirika, ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa salamu za Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini pia zikiwa zinachagizwa kutoka kwa Wizara ya Kilimo ambayo inaongozwa na Comrade Hussein Bashe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia ibara ya 33 na 34 ambayo inaelekeza kuhakikisha kwamba uzalishaji na shughuli zote za kiuchumi zinazofanywa na wananchi wa Tanzania zinapitia katika mlengo wa vyama vya ushirika. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linajinasibu dhahiri kabisa. Idadi ya watu ambao wamekutana leo hapa zaidi ya 12,000 wote wanatamka neno moja tu, ushirika. Ushirika ni special vehicle purpose ambayo inawasaidia kuwavusha watu kwa umoja wao kwa pamoja kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini historia inatuonyesha kwamba ushirika ilikuwa ni moja ya nguzo muhimu katika mapambano ya uhuru wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kiko pale na kimeweka ushirika katika ibara yake, hakijaweka makusudi. Kuna sababu za msingi kabisa ambazo inajua kupitia ushirika mazao, shughuli za kiuchumi, wafugaji, wavuvi, watu wa madini, wasafirishaji au waendesha bodaboda, vijana, wakina mama ntilie wanaweza wakanufaika kupitia ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi wa Daktari Samia Suluhu umeleta mafanikio makubwa sana kwa wakulima kupitia nyenzo nzima ya vyama vya ushirika. Tumeona mafanikio makubwa yanapatikana kupitia kwenye mauzo ya korosho, lakini pia kupitia kakao. Kakao hii ambayo tunaizungumza leo inauzwa mpaka 32,000 kwa kilo moja. Hapo nyuma kakao ilikuwa inauzwa shilingi 2,000. Kwa kupitia usimamizi mzuri wa Chama cha Mapinduzi chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan umetusaidia wakulima wa kakao kunufaika na bei ya mazao ambayo wanayazalisha kutoka kilo 2,000 mpaka kilo 32,000. Unaweza ukapiga mahesabu wewe mwenyewe kuona faida kiasi gani ambacho wale wakulima wa kakao wanayapata. Lakini hamkuishia hapo. Kupitia vijana wa bodaboda leo tunao tumekusanya hapa, na kupitia ushirika huu ambao leo tunauhamasisha na unaenda kuanzishwa, ni matumaini kwamba tutapata mafanikio makubwa sana. Na mimi nitoe rai kwamba ili jambo liende vizuri, tumpe tena mama miaka 5 tena. Sema Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia. Asante sana. Kama tunavyojua kwamba mmeshaanzisha ushirika wenu na maamuzi yote yako kwenu, lakini tunajua kwamba kuna mamlaka nyingine tofauti na nyinyi yanaweza yakaingilia ule uendeshaji wenu wa ushirika. Sasa msingi wa ushirika unaondoa ile mamlaka nyingine kuingilia ule uhuru wenu wa maamuzi, na endapo wataingilia, basi kupitia msingi huu inapasa kabisa kuwaelekeza kwamba hampasi kuingilia mamlaka ya ushirika, kwa sababu ushirika msingi wa 4 unataka kuwa na uhuru na kujitawala. Tuko pamoja? Msingi wa 5 ni elimu, mafunzo na habari. Kwamba mwanaushirika, ukiwa mwanaushirika inatakiwa utoe mafunzo, lakini pia inatakiwa upokee mafunzo. Sambamba na hilo pia inatakiwa utoe habari, lakini pia na wewe upokee habari mbalimbali ambazo zinahusiana na maendeleo ya chama chako au masuala ya maendeleo mengine mtambuka ambayo yanahusiana na uchumi wa shughuli ambazo mnazifanya. Msingi wa 6 ni ushirikiano baina ya wanaushirika. Kama tunavyofahamu kwamba tunajua shirika ziko mbalimbali. Kuna ushirika kama nilivyotangulia kusema, kuna ushirika wa kilimo, kuna wafugaji, kuna wavuvi, kuna wa madini, kuna ushirika wa akiba na mikopo. Sasa leo tunaenda kuanzisha ushirika wa bodaboda. Maanake ni matarajio kwamba mkienda kukidhi huu msingi namba 6 mtaweza sasa nyinyi kushirikiana na ushirika mbalimbali. Kuna mahitaji ambayo mnaweza msiyatimize katika shughuli zenu, mkaona kuna fursa inapatikana kwenye ushirika mwingine, labda ushirika wa akiba na mikopo. Mnahitaji let's say milioni 200 Za kufanikisha shughuli zenu, na nyinyi kwa kipindi hicho hakuna, lakini mnatarajia baada ya miezi miwili mitatu kuweza kupata hizo fedha milioni 200. Basi mnasema twende kwenye ushirika wa akiba na mikopo tukakope hizi milioni 200 tuje kukamilisha shughuli zetu, alafu tukikamilisha tunarudishia. Kwa hiyo huu msingi namba 6 wa ushirikiano wa baina ya wanaushirika ni msingi ambao utawasaidia kuweza kufanikisha shughuli zenu. Msingi wa sita msingi wa mwisho wa saba ni kujali maslahi ya jamii. Kama tunavyojua katika shughuli ambazo tunazifanya kuna jamii ambazo zimezunguka. Hizi jamii huwa zinakuwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo msingi wa saba unatoa fursa kwa wanaushirika kupitia vile vipato ambavyo mnavipata kuweza kuzijali zile jamii ambazo zimewazunguka katika masuala ya elimu, katika masuala ya matibabu na kadhalika. Sasa kwa haraka haraka, kutokana na muda, ningependa nizielezee tu aina za vyama vya ushirika angalau kwa kifupi. Ya kwanza, kuna ushirika wa kilimo. Kama tunavyoona wanashirikiana katika masuala mazima ya kilimo, upatikanaji wa pembejeo katika shughuli nzima za utunzaji na kuongeza thamani ya mazao sambamba na uuzaji wa mazao. Tuna mifano mizuri kwenye ushirika wa kilimo, kwenye korosho, kwenye tumbaku, kwenye kahawa. Wote wanauza kwa pamoja na ndio eneo ambalo limewasaidia wao kukuza bei ya mazao yao. Ushirika wa aina ya pili ni ushirika wa akiba na mikopo, ushirika wa kifedha. Mnaweka akiba zenu, baadaye mnakwenda mnakopa kidogo kidogo kwa riba nafuu, riba ambayo mmeipanga nyinyi wenyewe. Ushirika mwingine ni ushirika wa nyumba. Ushirika wa nyumba ni mfano mmojawapo wa moja ya tasnia ya ushirika, kwa maana ya mnaweza mkawa na ushirika ambao kazi yenu kubwa ni kujenga nyumba na kuziuza, au kuzijenga kukopesha, au nyinyi wenyewe kujenga nyumba na kukopeshana nyinyi wenyewe. Ushirika mwingine ni ushirika wa ufugaji. Huu unajulikana sana kwa maana ya mnajikusanya nyinyi wafugaji na mnatengeneza ushirika wenu ili kuweza kuwasaidia kwa pamoja katika shughuli zenu za kiuchumi. Lakini ushirika mwingine ni ushirika wa uvuvi. Kama tunavyoona pale mnashirikiana katika shughuli za kiuvuvi, kupatikana zile pembejeo na miundombinu ya uvuvi, kwa mfano kupatikanaji wa boti na kadhalika. Nyingine ni ushirika wa rina asali, wa wafuga nyuki kama tunavyoona. Na ushirika mwingine ni ushirika wa waendesha bodaboda, mfano wake pale tunauona mnashirikiana katika shughuli mbalimbali. Inategemea mnalenga, mnataka kujikwamua kufikia wapi. Lakini ushirika mwingine ushirika wa madini kama nilivyotangulia kusema. Kwa haraka haraka naomba niseme tu manufaa ya ushirika. Kwa manufaa ya ushirika, nguvu ya pamoja katika uvunaji na kutafuta masoko kwa maslahi na ya wanachama wake. Lakini la pili, haki na usawa kwa wanachama wote. Na la tatu ni rahisi kufikia malengo mkiwa kwa pamoja. Kama tunavyojua, ukitaka kufika mbali basi nenda pamoja, ila ukitaka kufika kwa haraka nenda peke yako. Tuko pamoja? Na manufaa ya nne ni ushirika hujenga umoja, nidhamu ya utu pamoja na mashirikiano baina ya watu. Na manufaa namba 5, ushirika hupunguza gharama za uzalishaji mali, lakini pia inarahisisha upatikanaji wa masoko na utunzaji wa mazao ambayo mmeyazalisha. Namba 6, ushirika husaidia jamii iliyoizunguka katika elimu, afya, miundombinu na kadhalika. Hayo kwa machache tu, manufaa yako mengi sana kutokana na changamoto ya muda. Naomba niishie hapo, naomba kuwasilisha. Ushirika, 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 ushirika. Asante sana.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.